Kijana, wewe ndo unajifanya mbakaji ngazi ya cheti, si ndio?
Hapana kiongozi, yule alitaka mwenyewe.
Kwa hiyo yule karani ni kichaa tuseme labda. Alivyokuja kwako alikwambia umbake. Hebu sema kijana.
Hapana mheshimiwa, ni stori ndefu.
Endelea kijana, nakusikiliza.
Mheshimiwa, yule alikuwa ni mwanamke wangu, lakini akaniacha eti kisa sina uwezo wa kuhudumia, tena kwa dharau, na akanitusi, akanitumia meseji kwamba mimi siwezi chochote kwenye bedi.
Yaani wewe kijana.
Na hakuishia hapa, akadai sio mchwa mpaka akae kwenye hichi kichuguu changu, na akadai kwamba siku nitakayomuona kwangu siku yoyote nimfanye chochote. Sasa kiongozi, ina maana alipokuja kwangu hakujua kwamba mimi ni mchwa naishi kwenye kichuguu, lazima nimng'ate.
Kwa hiyo kijana umeridhika kabisa na ulichokifanya hapo, sasa hivi roho yako ina amani eh?
Hapo sasa kiongozi, dua hapo hapo, amani mia mia hapo tumelipana.
Sawa sawa kijana. Sasa kosa la kwanza ni kukiuka maagizo ya serikali. Yule ni karani wa sensa na alikuja pale kwa kazi maalum, wala hakuja pale kwa ajili ya visa vyako, sawa? Hebu niambie, ulitumia kondom?
Hapana kiongozi, ilikuwa ni haraka haraka, ningetumiaje kondom?
Aya, kosa la pili, vielelezo vinaonyesha mtumishi wa serikali uliomdhalilisha ana mimba na ni yako. Kwa hiyo sheria itachukua hatua kali za kisheria na utapewa adhabu kali, ili siku nyingine ukuje ukumbuke kutofautisha kati ya mambo yako na mambo ya serikali, sawa? Serikali ni serikali na mambo yako ni yako. Usije ukaingiza visa vyako kwenye mambo ya kiserikali. Wewe ulipaswa umsubiri amalize kazi yake aliyopangiwa ya kiserikali, alafu ndo uendelee na mambo yako mengine. Sawa kijana? Hatua kali zitachukuliwa juu yako, tena sheria kali na nitazisimamia. Wache upuuzi kijana. Wanawake wamejaa kibao, washindwa kwenda kuchukua mwanamke mwingine kuja kubaka karani wa sensa. Wewe umemdhalilisha dada watu na utalea mbwa wewe.